Bwana Yesu asifiwe sana. Tunamshukuru Mungu tena kwa neema ambayo ametupa mchana wa leo. Ninazidi kumtukuza Mungu kwa nafasi hii ambayo amenipa tena mchana wa leo kusimama mbele zake na mbele zako. Namtukuza Mungu sana, lakini pia asante baba yangu mchungaji kiongozi na uongozi wote kuniamini kusimama katika madhabahu hii niseme na watoto wako. Mungu akubariki baba. Bwana Yesu asifiwe. Pigeni makofi kwa ajili ya baba. Bwana Yesu asifiwe sana. Asubuhi tulikuwa na ujumbe unaosema kujenga upya chanzo cha taarifa zako katika maisha yako ya kiroho. Amen. Lakini mchana huwa leo nina ujumbe mwingine tena unaosema kujenga dunia mpya ndani ya dunia iliyoharibika. Kujenga dunia mpya au ulimwengu mpya ndani ya ulimwengu ulioharibika au ndani ya dunia iliyoharibika. Kujenga dunia mpya ndani ya dunia iliyoharibika. Bwana Yesu asifiwe sana. Kujenga dunia mpya ndani ya dunia iliyoharibika. Kujenga dunia mpya ndani ya dunia iliyoharibika. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninaomba tuanze kwa kusoma kitabu kile cha Wakorinto wa pili, Wakorinto wa pili sura ile ya 12 mstari wa kwanza hadi ule wa 4. Wakorinto wa pili sura ile ya 12 mstari wa kwanza hadi ule wa 4. Biblia inasema, sina budi kujisifu ijapokuwa haipendezi, lakini nitafikiria maono na mafunuo ya Bwana. Namjua mtu mmoja katika Kristo yapata miaka 14, kwamba alikuwa katika mwili sijui, kwamba alikuwa nje ya mwili sijui, Mungu ajua. Mtu huyo alinyakuliwa juu mpaka mbingu ya tatu. Nami namjua mtu huyo kwamba alikuwa katika mwili sijui, kwamba alikuwa nje ya mwili sijui, Mungu ajua. Ya kuwa alinyakuliwa mpaka peponi, akasikia maneno yasiyotamkika ambayo haijuzu mwanadamu ayanene. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba tusome pia kitabu cha Mwanzo, Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza na wa pili. Biblia inasema, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Bwana Yesu alibariki neno lake. Haleluya. Kwa wale waliofika asubuhi, nilisema kwamba kwa wale wasionifahamu, ninaitwa mtumishi wa Mungu Gervas Sylvester Mkingilima. Ninampenda Yesu sana, kwa neema ameniokoa. Lakini pia hapa najisikia vizuri sana, si kwa sababu tu ya baba yangu mtumishi wa Mungu mchungaji kiongozi, lakini pia kwa sababu ya baba yangu pale Pastor Nicolaus. Niliwaambia kipindi kile nilipofika, kwa wale walikuwepo, ni baba yangu ananilea. Kwa hiyo ukiona chochote ujue kwamba kuna kazi kubwa huyu mzee anaifanya. Kukaa na vijana tulioitwa nyakati hizi sio mchezo, ni gharama kweli kweli. Kuna saa unaboronga mahali alafu mzee anajifanya kama yani hujaboronga na kutia tu moyo, utasikia tu utaimprove. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya baba yetu. Nimemfahamu huyu mzee Tokea 2013. Fikiria huu mwendo huu tokea 2013 mpaka leo 2000 na ngapi? 2024, miaka mingapi? Miaka 10 na ngapi? Miaka 11. Fahamu mchezo nini? Amejitahidi, mpigeni makofi bana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mshukuru Mungu pia nimekuja na vijana wangu hawa. Sasa hapa sijui nisemeje. Yule, sikieni nyie vijana. Yule ni babangu mimi, nyie ni babu yenu. Niko na kijana wangu Moses hapo. Naomba usimame wapungie mikono. Ehe, huyo hapo anaitwa Moses Jackson. Hajaoa bado, hana mke. Hana mke. Hana mke huyo, cha kutumaini hana ila damu yake Yesu. Na huyu mwingine hapa naomba usimame kijana wangu mapochopocho. Ya, huyu yeye ameoa. Ana mke na ana mtoto. Hongera sana. Anaitwa Joshua. Ni mtumishi wa Mungu, wananibariki sana, afanya kazi ya Mungu sana, wanajitoa sana. Wanafanya kazi mpaka kuna sana waonea huruma, lakini namshukuru Mungu kwa ajili ya hii timu na wapo na wengine tunapiga kazi kwa ajili ya kuhakikisha ufalme wa Mungu unajengwa. Amen. Ndo mapochopocho huyo kiroho, mzee wa kiroho. Mungu ambariki sana. Pigia Yesu makofi. Bwana Yesu asifiwe. Basi tuendelee na ujumbe. Kujenga dunia mpya ndani ya dunia iliyoharibika. Nataka nikukumbushe jambo hili moja kwamba upo duniani kwa kusudi. Amen. Hapa ulipo upo kwa sababu ya kusudi. Haupo kwa sababu umri wako ni mdogo. Haupo kwa sababu ndoa yako ni changa. Haupo kwa sababu hujamaliza masomo. Haupo kwa sababu hujapata pesa. Upo duniani kwa sababu ya kusudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na katika kila majira kuna kizazi chake. Katika kila nyakati kuna kizazi chake ambacho Mungu amekiinua na amekiweka kwa ajili ya kupambana na kujenga ufalme wa Mungu katika nyakati hizo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nyakati tulizo nazo tunasema ni nyakati mbaya sana, kwa sababu ni nyakati ambazo adui ameongezeka katika maarifa, ameongezeka katika ufahamu, ameongezeka katika akili, ameongezeka katika utendaji kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Asubuhi niliwaambia kwamba shetani hana nguvu, hana upako wa kuweza kukufanya wewe uweze kumshindwa yeye, ila anachotumia, anatumia ufahamu, anatumia maarifa, anatumia akili kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kanisa la Kristo linadumazwa na kuwa chini kiutendaji na kufika mahali kwenye kizazi chao pasitokee na mambo makubwa ya kiufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Huwa napenda kusema hivi kwamba wewe ukikaa katika dunia hii, manake wewe ni ofisi ya Mungu ya kiutendaji. Manake Mungu amekuweka duniani uwe kama ofisi yake, ili yeye aweze kutenda kazi ndani yako, ili kuweza kujifunua katika ulimwengu huu na katika dunia hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana Biblia inasema kwamba inatuonyesha wakati wa Adam, kabla ya Adam palikuwepo na viumbe vilikuwa vinaishi kwenye dunia hii, na aliyekuwa anakaa kwenye dunia hii ni Lucifer. Alikuwa anakaa kwenye ulimwengu huu, alikuwa anakaa kwenye dunia, lakini mfumo wa kiutendaji, mfumo wa Mungu kuabudiwa ilikuwa kwamba Lucifer anatoka hapa anaenda katika mlima mtakatifu wa Mungu, mlima Sayuni, anaenda kumwinua Mungu na kumwabudu Mungu na kumtumikia Mungu. Nyakati hizo zikapita, zikaja nyakati za Adam. Wakati wa Adam na yeye akaishi, lakini mfumo wa Mungu kuabudiwa na kutumikiwa ilikuwa ni kwamba Mungu anatoka kwake, anakuja kwenye bustani ya Edeni, anakuja kuchukua ibada, Anakuja kuabudiwa, baadaye anaondoka. Ndio maana Biblia inasema kwamba, anasema wakati wa kupunga jua, Mungu alikuwa akishuka bustanini anakuja. Na baada ya mfumo wa Adamu kupita, umekuja mfumo wa kizazi chetu. Hichi ni kizazi ambacho sisi hatuendi kumwabudu kule, wala yeye ashuki kuja kuabudu hapa kuabudiwa na akaondoka, bali anasema sasa nitakwenda kama Imanueli, yaani Mungu pamoja nao, nitakaa pamoja nao, nitaabudiwa ndani yao, nitatukuzwa ndani yao. Manake ndani ya mioyo yao nitatengeneza madhabahu, nitaweka kiti changu cha enzi, halafu nitakaa hapo, halafu nitakaa pamoja nao. Ndio maana anasema kwamba, anasema mtu yoyote atakayesikia sauti yangu, nitaingia mimi na Baba yangu, tutakaa pamoja naye, tutakula pamoja naye. Kwa hiyo mfumo ulioko sasa hivi, manake Mungu anakutaka wewe akae ndani yako, afanye kazi ndani yako, atende kazi ndani yako, ajifunue kwa mataifa kwa kupitia wewe. So it means wakati watu wanakuangalia wasiseme huyu ni Mkristo tu. Wakikuangalia waseme this is the kingdom of God. Watu wakikuangalia waone ufalme wa Mungu. Watu wakikutazama, manake wewe unakuwa ni balozi wa ufalme wa Mungu. Kwa hiyo watu wakikuangalia hawaoni tu Kristo, wanaona ufalme wa Mungu ukitenda kazi kwenye maisha yako. Na ndio maana hata leo ukienda kwenye ubalozi wa Marekani pale Dar es Salaam, ukifika pale hatusemi hapa Tanzania, tunasema hapa ni Marekani. Na ukienda pale kuna sheria za Marekani na sio sheria za Tanzania. Ndio maana ukileta vurugu leo, jambazi akikimbizwa na askari wa Tanzania akikimbilia kwenye ubalozi wa Marekani pale Dar es Salaam hakamatwi. Why? Ameingia nchi nyingine. Manake ameingia kwenye mifumo mingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Amen, amen. Na ndio maana nataka nikwambie hivi, Ukristo sio kitu cha mchezo. Ukristo sio kitu cha kukiongelea kimasiara masiara. Ukristo, ndio maana nakataa, nasema Ukristo sio dini. Ukristo sio dhehebu. Ukristo ni ufalme wa Mungu ndani ya mwanadamu aliye hai. Haleluya, haleluya. That is Christianity. Ukikaa kwenye ufalme, ufalme ukakaa ndani yako. Alo, nataka nikwambie hivi. Kwanza hutaeleweka. Nobody will understand you. Labda umepewa neema ya kukuelewa. Ndio kama hivi sisi wengine. Unajua mpaka tunakaa chini hapa tunalelewa, kuna mahali tulikataliwa. Kuna mahali tulichukiwa. Kuna mahali tulifanya kazi hatukueleweka. Kwa nini hawakutuelewa? Kwa sababu hawakupewa neema ya kutuelewa. Mpaka watu waliokusudiwa akina Stanislaus wakainuliwa, wakasema huyu hapa anaweza kukuelewa, kaa chini yake. Ndio maana leo tuko chini yao. Kwa nini? Kwa sababu wanatuelewa. Wanakukataa kwa sababu wewe sio kwao. Wanakukataa kwa sababu haufanani nao. Wanakukataa kwa sababu level zako sio level zao. Wanakukataa kwa sababu hawakuelewi. Why hawakuelewi? Manake uko ndani ya dunia iliyoko ndani ya dunia. Manake Mungu ana uwezo wa kukutengenezea dunia yako mwenyewe katikati ya dunia. Ndani ya dunia Mungu ana uwezo wa kukutengenezea dunia yako. Ndani ya ulimwengu huu Mungu ana uwezo wa kukutengenezea ulimwengu wako na ukakaa huko. Kama unataka kuelewa, nenda kamuulize Adamu. Nenda kamuulize Adamu, kama unayo namba yake. Kamuulize. Alikaa ndani ya bustani ya Eden. Hiyo bustani ya Eden ilikuwa wapi? Ilikuwa duniani. Anakula vizuri, anafanya kazi achoki, analima kidogo anafanikiwa, akifanya kidogo amefanikiwa, akifanya kidogo amefanikiwa. Baada ya kuboronga, Mungu anamwambia nitakutoa, utatoka nje ya bustani ya Eden. Alipofika nini kilimkuta? Michongoma, miiba ilimuotea. Alikuja kwa nini? Kwa jasho. Kumbe ukikaa ndani ya ufalme no jasho. Hii dunia hii, Wahehe wanasemaga no sweet without sweat, si ndio? No sweet without sweat.
Huo ni mfumo wa kidunia, sio mfumo wa Baba. Mfumo wa Baba ni kufanya kazi ili umshangilie Bwana. Hata kazi ulio nayo ni utukufu kwa Mungu aliye hai, sio mateso. Akili yako imechoka, imechoshwa na vitu vya dunia hii, imechoshwa na vitu vya ulimwengu huu. Sikiliza, ukiokoka kufanya kazi ni lazima, lakini habari ya msongo wa mawazo sio wa kwako. Ndio maana anasema kwamba basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, naye atawakweza kwa wakati wake, huku mkimtwika fadhaa zenu zote, maana yeye hujishughulisha sana na mambo yenu. Na hii ndio naongeaga saa nyingine, nasema naongeaga Christian leo wanabeba mizigo yao wanaenda kwa Bwana Mungu, tumefika nini? Tumesikia, mmesikia nini? Wito njooni kwangu ninyi watu wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Okay, kwa hiyo tumekuja tupumzishe, Bwana Mungu anaambia wekeni mizigo hapo. Wanaweka mizigo hapo. Bwana tumekuja. Wanafarijiwa kwa muda mchache. Riba baba, riba baba, riba baba, riba baba, riba baba, riba baba. Wakitoka hapo Mungu anaambia nendeni sasa mko salama. Wananyanyua mizigo yao na wameenda kwa Mungu waponywe, wanarudi na magonjwa yao. Na utajuaje kwamba wamerudi na magonjwa yao? Waangalie. Ukikutana barabara wanaenda nyumbani kwa Bwana, ukimuuliza unaenda kanisani kufanyaje? Naenda kumwomba Bwana. Kwa nini? Naumwa. Kwa hiyo naenda kuponywa. Naamini nitapona. Okay, sawa. Linarudi kutoka kwa Bwana. Umetoka wapi? Kwa Bwana. Kufanyaje? Kuomba. Kwa hiyo unaamini nitapona. Ha? Yaani wakati unaenda nitapona, wakati unarudi nitapona. Mungu akicheki hichi kizazi aseme kizazi hizi bangi sio wamezitoa wapi? Why? Kwa sababu they don't understand kwamba Mungu amekukusudia, amekuokoa, amekupa neema, amekupa wokovu, amekusamehe dhambi, na baada ya hapo anataka ukae kwenye mission, lakini ndani ya hiyo mission kuna ulinzi wake ambao hakuna anayeweza kukugusa, hakuna anayeweza kukuharibu. Why? Kwa sababu umetengenezewa dunia ndani ya dunia. Muulize jirani yako uko wapi? Muulize tena uko wapi? Ulishawahi kuona unasikia Mkristo amelala usiku, mara wachawi wamekuja kwenye bati tu, utasikia tayari wamekuja. Bwana wa majeshi njoo. Inaambiaga watu unamuita Mikaeli kwa ajili ya bundi, mkuu wa vita, mkuu wa majeshi mbinguni, unamuita malaika Mikaeli shuka aje apambane na bundi. Are you serious you Christians? Bundi amelia hapo, dukudu dukudu dukudu. Malaika wamekuja, njoo shuka na jeshi lako. Yaani unamwalika malaika Mikaeli, mzee wa fire, mzee wa mapanga, aje akatekate, aje akatekate bundi, aje akatekate nyau aliyesimama dirishani kwako, nyau nyau. Unamwita Mikaeli. Are you serious? Why are you afraid? Kwa nini unaogopa? Una kinachokuogopa ni nini? Hauko ndani. You are with the kingdom of God, but you are not inside of the kingdom of God. Unaweza kuwa na gari lakini usiwe ndani ya gari. Wakristo wengi wako na ufalme wa Mungu lakini hawako ndani ya ufalme. Ndio maana maisha yanawatesa. Ndio maana maisha yanawasumbua. Ndio maana maisha yanawanyanyasa. Shetani ametutengenezea mifumo ya ajabu inatutesa. Ndio maana utagundua kwamba Afrika au Tanzania ndio nchi pekee ambayo unazaliwa, unazeeka, afu na unakuja kuwa kijana. Hujanielewa? Unaniangalia? Kuna mateso unaweza ukapitishwa halafu ukajiona uko sawa sawa. Unaniona hapa nilipo? Mwezi wa 7 natimiza miaka 34. Lakini ukiniangalia nina mvi. Zimetoka wapi?
Kujifanya mkubwa ukiwa mdogo, kujiingiza kwenye mambo ambayo sio ya kwako, kujifanya we ndio baba. Uliwahi kukutana na wale wanawake wanakuambia, yani mimi ndo baba, mimi ndo mama. Ulitoa wapi wewe baba? Kama sio bangi ni nini? Yani mimi mchungaji niombee tu, mimi ndo baba, mimi ndo mama. Unajiuliza we why? Kuna mifumo tumeingia, hiyo mifumo ikatutesa, halafu ikatuzeesha ikatufanya tuwe wazee. Leo mi ukiniuliza Mkingilima, mbona na mvi, na wachanganyaga ambia hii ni hekima. Ni hekima, sio hekima. Nimeingia kwenye majukumu ambayo sikutakiwa. Nimeanza kuhudumia familia yetu nikiwa darasa la 7. Nikiwa darasa la 7 nimeanza kuhudumia familia. Nikiwa darasa la 7 ililazimu nianze kujenga nyumba. Kijijini kwetu mimi ndo kijana wa kwanza kujenga nyumba ya bati. Sema amen. Nikiwa darasa la 7 mama yangu amezaa watoto 9. Mimi ni mtoto wa pili kuzaliwa, afu mimi ndo wa kiume. Baba yangu amesoma shule za seminari, mvivu, hawajibiki. Kwa hiyo lazima niingie kwenye majukumu. Mwisho wa siku hata ninachokifanya kilikuwa hakitoshi. Siwezi kuleta chakula cha kutosha nyumbani. Inabidi nikafanya vibarua kulima mashamba. Heka moja nalima kwa shilingi 15,000 kwa mkono. Kwa hiyo lazima nianze kuvuta bangi ili nipate nguvu. Bangi ni bangue. Bangi ni bangue. Bangi ni bangue. Unalima. Mamangu alikuwa hajui kama navuta bangi. Naamka saa 9 za usiku, navuta bangi ya kutosha, inakolea. Saa 10 alfajiri naingia shambani, napiga jembe. Mama anafika saa 4 shambani, anakuta nimefukua hiyo ardhi, utafikiri fukufuku. Mama akicheka, mtoto wangu utakuja kufa. Mama usijali, mimi ni mwanaume. Wanaume wapo wakati bangi. Napiga jembe mpaka saa tokea saa 10 mpaka saa 8 mchana. Hafu nikitoka hapo, ugali naenda kula, wanakula watu 4 5. We, nilikuwa chibonge, usinione hivi, ni Bwana amenipruni. Ni Bwana ndo amenipa mwili wa injili. Nilikuwa chibonge, dona na maharage ya watu 4 napiga peke yangu pa. Mama anajiuliza, mamangu anasema, huyu nimezaa mwanaume. Hakuna cha wanaume, ni bangi. Haleluya. Nikaona itoshi, nalima vibarua itoshi, maisha nyumbani hayaendi. Nikaanza kidogo kidogo kuizi wa kuku, kidogo kidogo. Kidogo kidogo, mwisho wa siku nikakubuu naiba mchana, usio siku tena. Mwisho wa siku nikanyang'anya, nanyang'anya, napita maana nanyang'anya kuku, nanyang'anya mbuzi, nanyang'anya hichi, ili tu kukisi mahitaji ya nyumbani. Wadogo zangu wasome. Maana fikiria wadogo zako wako hapo, wako 7 hapo nyuma. Mwezi wa 12, mwezi wa kwanza tarehe 1, natakiwa nihakikishe madaftari ya wote nimenunua, uniform za wote. Na nilikuwa napenda wadogo zangu, nilikuwa napenda sana. Siko tayari urudie nguo ya mwaka jana. Sasa mwisho wa siku nimepambana na maisha. Leo hii baada ya kuijua siri ya ufalme na kuingia ndani ya huo ufalme, kuna vitu vinafanyika. Kuna saa napiga magoti namwambia Mungu, sijui hata ni nini, sina nilichokifanya. Nashangaa kuna vitu vinaenda. Nikitaka nikiwaza hivi kuna jambo linaenda, nikiwaza hivi jambo linaenda. Namuuliza Mungu ni nini? Mungu ananiambia kwa sababu upo ndani ya ufalme, umeingizwa kwenye dunia mpya, dunia ambayo wengine hawajaweza kuingia. Ukiingia huko kuna urahisishwaji wa maisha. Yes. Hey. This life, my dear. Hey. Haya maisha nje ya ufalme yanatisha.
Nje ya ufalme yanaogopesha. Nje ya ufalme yanadhoofisha. Nje ya ufalme yanatesa. Na nishawahi kufanya huduma uinjilisti na nilikuwa nateseka. Hivi unajua kuna siku niliwahi kumuuliza Mungu maswali ya ajabu sana. Nikamwambia hivi, Mungu, una masiara na mimi? Nakumbuka siku moja nimekopa hela kwa ajili ya kwenda kuhubiri injili. Nimeenda Kigoma, nikapiga injili, watu waliokoka, watu walifunguliwa. Hafsa ya kurudi sina hata 100. Hela ya kwenda nimekopa. Hela ya kurudi nifanyaje? Nikope tena? Nikasema Mungu, kwa imani. Ngoja tu. Nilisafiri wiki nzima kutoka Kigoma mpaka Arusha. Wiki nzima. Inabidi ukipata 5,000 utembee mahali pa 5,000 ushuke. Ujifanye na mimi ni mtume, nahubiri injili pale nipate mahali pa kulala. Nimehubiri injili, watu wamefunguliwa, afu nafika nyumbani, mwenye nyumba ananiambia alo, kodi. Nikamwambia Mungu, unamaanisha nini? Mungu unamaanisha nini? Nimetoka kwenye kazi yako Bwana, nimetoka kwenye injili, sasa nitoke. Sometimes unaweza kumwambia Mungu nikumbuke kwa sababu nilifanya hivi. Kuna baraka huwezi kuzipata si kwa sababu umefanya kazi ya Mungu, ila utazipata kwa sababu uko ndani. Kwa sababu upo ndani. Kuna baraka unapomwomba Mungu akupe. Ni sawa na leo mtoto anaenda kwa mama yake, yuko nje. Mama, naomba chakula, uko wapi? Niko huku nje. Inawezekana. Hivi mama, kama wewe unaweza kumpa mtoto wako chakula namna hii? Ndivyo jinsi tulivyo leo. Tunataka kula tukiwa nje ya ufalme. Na ndio maana tuna ujasiri wa kuomba kwa habari ya tule nini, tuvae nini, tunywe nini. Tuna huo ujasiri. Huo ujasiri tumeutoa wapi? Tumeutoa kwenye hofu ya maisha. Why? We are outside of the kingdom of God. Mtu aliyoko ndani hawezi kuomba Mungu naomba chakula. Mtu aliyoko ndani hawezi kuomba Mungu mavazi. Hawezi. Hawezi. Why? Kwa sababu vya baba ni vya kwake. Ukishakuwa ndani ya ufalme, Yesu hawi Mungu wako tu, anakuwa baba yako. Akishakuwa baba yako, maanake ana take responsibility of your life. Anawajibika kama baba kwenye maisha yako. Leo utabaki sana, Bwana tukumbuke. Bwana tumetoka kuhubiri injili. Bwana tukumbuke, Bwana tumekutolea fungu la 10, tumekutolea. Ndio maana tutabeba sadaka zetu za mafungu ya 10, tutazipeleka mbele za Mungu with full of mahitaji. Sikiliza nikwambie, watu walioko ndani ya ufalme watabeba fungu la 10, wataenda nalo mbele za Bwana kwa furaha, kwa sababu Bwana amewabariki, Bwana amewapa. Hawataenda na kwamba Mungu nikumbuke madeni yangu, Mungu nikumbuke watoto wangu. Utaenda mbele za Mungu, utamwambia Mungu nakushukuru, Mungu nakuinua, Mungu nakutukuza, Mungu nakubariki, Mungu nakusifu. Leo sadaka zetu tukizileta kwa Bwana zimejaa maombi, zimejaa mahitaji. Hakuna wakati mgumu Mungu anaopitia kwenye kanisa la Kristo leo kama wakati wa sadaka. Tukisema tu now is the time of offering, saa ya sadaka, Mungu anasema ui. Hebu we malaika, hesabu wako wangapi pale? 1 2 3 4 5. Wako 610. Okay. Sadaka zinakuja. Mungu akicheki hizo sadaka, haoni moyo wa shukrani, haoni moyo wa furaha, haoni moyo wa kumtolea. Anaona moyo. Ukiangalia kimwili unaona wametoa, lakini Mungu kiroho anaona wako tayari kupokea. Hawajanyosha mikono ili watoe, wamenyosha mikono ili wapokee. No, Mungu hayuko hivyo. Mungu hataki hayo. Mungu anataka tuishi kwa ajili ya ufalme. Na ili niingie ndani ya ufalme, lazima niwe nimebeba nia ya ufalme.
Ndio maana watu asubuhi niliwaambia ili uweze kutengeneza mfumo mzuri wa chanzo cha sauti, chanzo cha taarifa, jifunze kumfanya Yesu kuwa rafiki. Rafiki ni nani? Rafiki ni yule mtu ambaye yuko tayari kwa ajili yako. Whether yeye atafanya au hatafanya, wewe utafanya kwa sababu unampenda. Love is to do. Love is not to be done. Upendo sio kutendewa. Upendo ni kutenda. Leo hii maisha yanaharibika, mfumo umeharibika. Kwa nini? Kwa sababu kanisa shetani amefanikiwa kulileta kwenye mstari wa condition, kwenye mstari wa kutendeana. If you do for me, I will do for you. Ndio maana leo tuna nadhiri nyingi zisizo na tija, zimetuua kiroho. Mungu, ukinipa kazi nitakutolea fungu la 10. Bangi. Mungu ukinipa fungu, ukinipa hichi nitakutolea mshahara wangu wote. Mungu akicheka anaona kabisa unamdanganya. Mungu akikucheka anaona huna uwezo wa kuzishinda shida zako out of money. Hivi unajua kuna watu mko hapa leo, Mungu anatamani kuwabariki, Mungu anatamani kuwainua, Mungu anatamani kuwafanya watu wakubwa, lakini shida akiangalia mawazo, mioyo yenu inawaza matatizo mlio nayo. God, when gives you money, He's not giving you money for your own needs. He's giving you money for the kingdom. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wananielewa? You are not here for yourself. Hauko hapo kwa ajili yako, uko hapo kwa ajili ya ufalme. Na ili Mungu akuingize ndani ya ufalme, lazima atumie kanuni inaitwa kuaminiwa. Lazima Mungu akuamini. Mungu anaweza akakupenda lakini asikuamini. Oh! If you want to get inside of the kingdom of God, let God trust you. Yes, tulikopa kwa ajili ya Bwana. Tulikuja, tulijifunza, tukakaa. Leo hii Mungu ametuinua kwa namna fulani hivi, ameturahisishia mambo. Kwa nini? Kwa sababu namshuhudiaga huyu kijana wangu hapa, huyu Moses. Juzi juzi hapa aliniuliza swali moja gumu sana, ila ni Mungu alinipa hekima ya kumjibu. Aliniuliza hivi, hivi baba, unawezaje kucontrol hela? Kwa nini hela za kuchanganya? Nilimwambia hivi, namba moja, hela zinichanganye kwa sababu namba moja, maono niliyo nayo ni makubwa kuliko hela ninayoipata. Kwa hiyo hela ikija inamezwa na maono. Mimi hata leo ukinipa hapa milioni 100 sasa hivi kwangu haitoshi. Yaani ukinipa milioni 100 sasa hivi ni kama umenipa 500,000. Sasa hivi ukinipa. Kwa nini kijana aliniuliza? Huwa anatumiaga simu yangu mara kwa mara. Kwa anaweza akakaa akashangaa milioni 10 zimeingia pap, milioni 20 zimeingia pap. Anasoma halafu yeye ni kama halafu ananiona mimi niko kawaida. Why? Kwa sababu milioni 10, milioni 20 kwangu ni kitu cha kawaida. Why? Sio kwa sababu na nyumba nzuri. Ni kwa sababu maono nilio nayo ya ufalme ni makubwa kuliko pesa ninayopata. Kwa hiyo haiwezi kunichanganya. Namba mbili, nilimwambia hivi. Namba mbili, nilimwambia hivi. Namba mbili, mimi nimeitwa kwa ajili ya watu. Siwazi juu yangu, nawaza kwa ajili ya watu. Kwa hiyo hela ikiingia nawaza nani nimsaidie. Namba tatu, fedha na dhahabu ni mali ya Baba. Uliwahi kuona mtoto wa tajiri anahangaika? Uliwahi kuona mtoto wa tajiri anapata shida kwenye chakula? Uliwahi kwenda kwenye sherehe alafu wewe nenda tu kwenye sherehe uangalie, utaona, utashuhudia. Njaa mbaya. Njaa. Baba usiombe. Kama umetokea kwenye mazingira ya njaa, baba usiombe.